A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Leo tukiwa katika masiku ambayo yanaingia ni masiku ya wilada ya al-Imam Muhammad ibn Ali al-Baqir. Al-Imam al-Baqir ni miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakusudia katika aya mbalimbali. Ni katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia kuwapenda kuwa ndio ujra wa kazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Al-Imam al-Baqir ni miongoni mwa wale ambao ni adli al-Quran, ni wale ambao wamewekwa pamoja na Qur'ani. Katika hadithu Thaqalain, Bwana Mtume anaposema inni tariku fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti, yeye ni katika wale ambao ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini unapomtizama al-Imamu al-Baqir kwa upande huu tu kwamba amezaliwa mwezi mosi ya Rajab mwaka wa 57 bado haitoshi. Al-Imamu al-Baqir ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda mtu akajiuliza kwa nini ni muujiza miongoni mwa miujiza. Qur'ani ambaye ndiye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume anakiweka kwamba ni kizito cha kwanza, ni thiql al-akbar. Alafu kuna athiql al-asghar ambaye ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwezi ukaiweka Qur'ani na kisichokuwa ni idli yake. Na maana ya idli ni vile vitu viwili ambavyo vinaendana, vinalandana. Lau hautompata al-Imamu al-Baqir katika nafasi kama hii, huwezi kuelewa nini nafasi yake. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika bishara zake akimbashiria kijana huyu ambaye atakuja kuwa ni idli wa Qur'ani, atakuja kuwa ndiyo msomi mkubwa katika wasomi wa Kiislamu, akimwambia Jabir, anamwambia ya Jabir, yushaku an tabqa hatta talqa waladan li min al-Husayn. Ewe Jabir, wewe utabaki mpaka utakapokutana na mwanangu kutoka kwa al-Imamu al-Husayn. Yuqalu lahu Muhammad, aitwa mwanangu huyu Muhammad. Yabquru al-ilma ilma nabiyina baqran, ataingia ataivaa elimu ya mitume na kuichimbua mchimbuko wa kweli. Fa idha laqaitahu, pale utakapokutana naye, faqra'uhu minni salam, mfikishie salamu kutoka kwa nabii wa umma wa Kiislamu. Hii ni bishara Bwana Mtume, bado al-Imamu hajazaliwa, hajajulikana atazaliwa lini, lakini anatoa bishara kwamba atakuja kijana mtoto atakayeitwa Muhammad, na mtoto huyu ataiingia elimu, ataichimbua elimu mchimbuko ulio kamili, na huyu ndiye mwalimu wa wale wanaojiita ni wafuasi wa Ahlul Bait, ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah, katika kuendelea kumsoma al-Imam al-Baqir tutakuja tena insha Allah tumuone katika zawia nyingine insha Allah.